Karibu katika simulizi fupi inayokwenda kwa jina la Kisanga cha Mwandishi. Bila kusahau mtunzi wa simulizi hii ni Sadari Kisesa. Inakujia kwa njia sauti nami Lailat Mboya. Napatikana kwa mawasiliano na simu namba 0688050331. Waweza kunipata kwa Instagram Lailat Mboya ama Facebook Lailat Mboya. Simulizi hii utaipata YouTube channel ya Simulizi Voice. Kwa njia ya sauti ama kwa njia ya maandishi utaipata kupitia peji ya Chumba cha Hadithi Facebook. Tuanze sambamba na imani tutajifunza mengi na tutaburudika pia kupitia simulizi hii fupi chini ya mikono mahiri ya mwandishi wetu Sadari Kisesa. Alizaliwa Kigoma, akaishi Kigoma, ndipo nyumbani Kigoma. Alisoma mpaka ngazi ya juu, akahitimu na akapata stashahada yake safi kabisa. Alisaidia kazi za wazazi za kilimo takriban mwaka mmoja, huku akijaribu kila pahala kutafuta ajira. Kwa juhudi zake za kutafuta kazi kwa njia ya mtandao, alikuja kupata kazi katika kampuni kubwa mojawapo iliyopo Dar es Salaam. Aliwaaga wazazi na akapokea baraka za wazazi, akasafiri kwenda Dar es Salaam kikazi. Kampuni yake iliwapenda sana na iliwatii wafanyakazi wake. Hivyo alivyowasili Dar es Salaam hakupata tabu yoyote, kwa kuwa alikuta kila kitu muhimu kwa mahitaji yalikuwa tayari yameandaliwa na kampuni. Yeye kama mfanyakazi wa kampuni ya uzalishaji wa nafaka mbalimbali iitwayo Sonda Foods, inapatikana kwenye nchi mbalimbali, ila kwa Dar es Salaam inapatikana Mbagala. Alipatiwa nyumba nzuri ya kuhifadhi mbavu zake. Alipatiwa gari zuri la kutembelea na kuonyesha mikogo yake ya Kimanyema. Mbali na hivyo pia alifunguliwa akaunti ya benki na meneja wake yenye mkwanja kiasi wa kukidhi mahitaji yake binafsi. Watu wana nyota zao bwana. Ila mlimwende Dorofina, toto la Kimanyema, nyota yake iling'aa sana, maana alitokea kukubalika na wafanyakazi wenzake mpaka meneja wa kampuni ile. Yote kwa sababu ya uadilifu na utendaji wake wa kazi madhubuti kabisa. Yote kwa sababu ya uadilifu na utendaji wake wa kazi madhubuti anaonyesha kila siku pale kazini. Licha ya kuwa muhasibu Kichuna Dorofina kwenye kampuni ile ya uzalishaji wa nafaka, pia alikuwa ni mwandishi nguli wa vitabu katika nchi yake ya Tanzania, na vitabu vyake vilitokea kupendwa sana na watu mashuhuri mpaka viongozi wa nchi yote, ni kwa sababu vilikuwa na maudhui safi na weledi. Kupitia kazi yake hiyo ya uandishi alitokea kuwa na mashabiki wengi na alikuwa anakutana na watu mbalimbali kwa ajili ya kujijenga kimawazo na kushauriana mambo ya kimaendeleo. Simu yake ya mkononi ilikuwa haikauki jumbe wala kupigwa na watu mbalimbali anaowafahamu na asiowafahamu. Kwake aliona ni kawaida tu, ila siku ya mapumziko ambayo ni Jumapili, simu yake iliita, ilikuwa ni namba ngeni, ila hakupokea. Ndipo kaingia ujumbe ambao ulishtua mapigo ya moyo wake, yakaenda kasi na hofu ikamjaa mwili mzima. Ujumbe ule ulikuwa ni wa vitisho ambao ulisomeka kwa maandishi makubwa. Mwandishi, huko unapoelekea utapotea. Katika fasihi yako andika mambo yote ya ulimwengu isipokuwa serikali. Ukiendelea kukashifu serikali kwa fasihi yako, safari hii kifo halali yako. Ujumbe ule ulimwogopesha sana Dorofina. Wakati huo alikuwa anaandaa kitabu chake kingine kilichokuwa kinaitwa The President's Devils. Kupitia kifaa chake cha kuandikia fasihi kiitwacho PC aina ya iPhone. Ujumbe ule ulimjengea woga mpaka hakutaka kuthubutu kukiandika tena kitabu chake. Ulimwogopesha sana kwa sababu kitabu chake kile cha safari hii kina kashfu tena serikali ya viongozi wa juu kabisa.
Ila ndio atafanyaje kama pesa bado anahitaji, kukuza jina lake bado anahitaji, na kupata hasara kwa ajili ya fasihi hahitaji. Ikabidi akitoe tu iko kitabu, lakini kwa kuapa kuwa hiko ndio kitabu chake cha mwisho kitakachohusu serikali. Aliandika vivyo hivyo, akakipitisha kwa mhariri, kikahaririwa na kukaririwa. Alikipanga kurasa, hatimaye akapeleka kwa wachapaji, wakakichapa kitabu hiko kimazengo. Kitabu kilitoka na kikauzika kila mkoa, kila mji na kila nchi. Kikapendwa sana na vijana mpaka wazee. Kitabu chake hiki Dorofina alitoa nakala 500, na katika nakala 500 vyote vikaisha, hakikubaki hata kimoja. Hivyo alipata faida sana, aliingiza pesa nyingi na kupitia kitabu chake kile kiitwacho President's Devils. Kitabu kile cha mwandishi Dorofina kilisomwa na watu wengi sana kutokana na maandishi yaliyomo mule kubeba jumbe zito kuhusu serikali. Kilivutia kwa watu wengi mpaka mwandishi mwenyewe akawa anatafutwa kwa udi na uvumba na watu waliosoma kitabu hiko, lengo kumpongeza na kumpa bakshish. Lakini katika watu hao hao waliomtafuta walikuwamo watu wa serikali. Watu wa serikali walimtafuta mwandishi Dorofina kwa lengo moja tu, sio kumpa pongezi wala kumpatia bakshish, bali walikuwa wanamtafuta kwa ajili ya kumpatia haki yake aliyostahili kupewa tangu awali. Halo Dorofina. Halo, Dorofina alisema huku akitamaki mara baada ya kupokea namba ile ngeni kupitia simu yake ya mkononi iliyompigia wakati wa usiku akitoka kazini na kwenda nyumbani kwa ajili ya kupumzisha akili. Dorofina, ujumbe wetu wa mwanzo uliuona na ukausoma, si ndio? Mtu yule mwenye sauti ya kiume na nzito alihoji mara baada ya kuona mwenye simu aliyempigia amepokea simu na anamsikiliza. Ya, niliuona nikausoma. Sasa ukachukua maamuzi gani? Sasa ukachukua maamuzi gani? Ya kutoa kitabu kingine cha kashfa kinachotuhusu sisi, si ndio? Hapana, sikuhitaji kukitoa hiko kitabu, ila taarifa yenu niliipata angali kitabu hiki kishafika hatua ya mwisho kukitoa. Kwa nini kuzuia kisitoke? Niliogopa kuingia hasara. Dorofina aliongea wakati huo akiwa kisha wasili katika lango kuu la kuingilia ndani, lakini alikuwa bado hakuingia ndani. Akasimama nje ya nyumba. Usafiri wake wa gari aina ya Crown yenye kioo cheusi kisichoonyesha, yani tint. Aha, sawa. Mtu yule kwenye kiwambo cha simu alisikika akiangua kicheko kama mwehu, kisha akakata simu. Dorofina hajaweka simu yake anapostahili kuweka, mara akasikia watu wakigonga kwa nguvu katika mlango wake wa gari upande wa dereva. Wasiwasi ulimjia, moyo wake ukadunda kama kitenesi, mwili wote ulitetema mpaka akashindwa kushusha kioo cha gari kwa inavyostahili. Alishusha kioo cha gari lake kwa wasiwasi, huku mkono ukisitasita. Alipofungua kioo mpaka mwisho, ndipo akakutana ana kwa ana na vijana watano waliovalia suti nyeusi yenye kizibao cheusi kwa ndani ya suti na usoni waliovalia miwani isiyoonyesha macho yao. Vijana wale miili yao ilishiba ikafumuka mithili ya masikio ya tembo. Mikono yao ilijazia haswa na walikuwa wamepanda hewani mithili ya twiga. Kwa muonekano wao tu mtu hujiulizi mara mbili mbili, utakuwa umeshapata jibu kuwa wale walikuwa ni mabaunsa, ndiyo wametumwa na serikali kwa ajili ya kumpatia Dorofina haki yake anayostahili kupata. Walimteremsha mlengwa wao kwenye gari mkuku mkuku na msobe msobe, wakamweka kando ya gari lake, wakampiga kipondo cha mbwa mwizi, kisha wakamlawiti kwa kufanya naye tendo kinyume na maumbile na kinguvu, yani walimbaka. Baunsa wote watano walimbaka mwanamke mmoja ambaye ni mnyonge. Hatimaye wakatokomea, wakamwacha Dorofina akiwa chini na damu nyingi zikitoka sehemu husika, na huku akiwa anatembelea tumbo kama nyoka, na huku akiugulia kwa maumivu ayapatayo kwenye mapaja na sehemu husika.
Kwa kuwa pale alipoteza damu nyingi na hakuna msaada wowote uliotokea ghafla, akanyongea, akawa mpole, mwishowe akahisi kizunguzungu na pale pale nguvu za mwili zilipotea. Polepole akahisi zikiisha, papo hapo akaaga dunia. Funzo: kabla ya yote, ukihitaji kufanya kitu kwanza fikiri kabla ya kutenda. Ukishaona kitu unachotaka kufanya ni sahihi, anza kuthubutu kisha fanya. Usikurupuke, maana hata mvumo wa upepo unakurupuka, lakini unakuja kutulia na kunyongea bila habari. Wewe fanya mambo yako bila makosa tu, hapo ndipo utakapoona dunia umeiweza. Utakuwa dunia umeiweza sio kidogo, utakuwa umeiweza sana, na matunda yake utayaona tu yatakavyodondokea miguuni. Utakuwa kazi yako sasa ni kula huku ukicheua kwa furaha. Mwisho. Naamini tumejifunza na naamini tumeburudika na kujifunza pia. Usiache kusubscribe, kushare, kucomment, kulike na kucomment katika YouTube channel ya Simulizi Voice. Kwa mawasiliano unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 06 88050331. Karibu na asante.